إنما الأعمال بالنيات.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam tasliman kathira. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. إخواني الأعزة وأحبابي في الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni nikiwa mwanzo kuihusia nafsi yangu mwenyewe kumcha Allah. Ndugu zangu katika iman, almuslimuna alyawm fi almashariq al-ardi wa magharibiha masrurun fi hadha al-yawm al-azim, yawm al-farh, yawm al-eid, yawm al-hajj al-akbar. Ndugu zangu katika iman, leo Waislamu mashariki ya ardhi na magharibi ya ardhi, kote ulimwenguni, wote wana furaha iliyo kubwa katika nyoyo zao kwa ajili ya siku hii ya leo, siku ambayo ndugu zetu mahujaji wanatekeleza mambo matano yaliyokuwa muhimu, ambayo siku hii ya leo ni siku ambayo Allah ameita yeye Yaumul Hajj al-Akbar, baada ya jana kusimama katika viwanja vya Arafa. Na nyote mnajua kauli ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, al-hajju Arafa, hija imebebwa na Arafa yenyewe. Ndugu zangu katika iman, siku hii ya leo ni siku iliyokuwa adhim katika nyoyo za Waislamu. Hotuba yetu ya leo, risalatu min Allahi lak, ujumbe wa Allah unaokuja kwako wewe ndugu yangu katika imani. Nahnu naish fi zamanin haythu farhatuk tusabbib linnasi mashakil. Sisi tunaishi katika zama ngumu, zama nzito, akhiri zamani, zama ambazo Nahnu naishu fi zamani haithu farhatuka tusabib linnasi mashakil, furaha yako, amani yako, utulivu wako unawasababishia watu mashakil, tabu. Wa mashakiluka tusabib linnasi farah, mitihani yako, misukosuko yako yanawapa watu furaha. Tuko zama za mwisho alizitaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja miongoni mwetu ana yake katika moyo, katika mitihani mbalimbali. Lakini ndugu zangu katika imani, qulubina malia birasail lan tuktab, hizi nyoyo zimejaa ujumbe wa kila namna, lakini ujumbe ambao haujaandikwa. Wa in kutibat, lau ujumbe hizo zilizokuwa zimo zimestirika katika nyoyo, lau zingeliandikwa, lan tursil, zisingetumwa. Wa in rusilat, na lau zingelitumwa ujumbe hizo zilizohifadhika kwenye nyoyo, lan tasil, zisingefika. Wa in wasalat lan tunfaham, lan tufham, na lau zingelifika meseji hizo kwa waja wa Allah kutokana na zama hizi, kwa yale yaliyokuwa ndani ya nyoyo za watu. Ndugu yangu katika imani, jumbe hizo zisingeeleweka kutokana na hali tulizokuwa nazo leo Waislamu wa zama hizi, ambao Qur'ani haijawa mwongozo wao wala sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam haikuwa ndiyo maisha yao waliokuwa wameyachagua. Risalatun min Allahi lak, ujumbe wa Allah kwako kutokana na haya ambayo yanayojiri katika maisha yetu ya kila siku, yaliyojaa kila aina ya mtihani, kwa sababu tumeumbwa na Allah kupewa kila aina ya majaribio, na kila mmoja ana majaribio yake. Fahamu ndugu yangu katika imani, maliwaza yaliyokuwa mazuri, yaliyokuwa bora kutokana na mitihani iliyokuwa imetukumba ni kauli yake Allah, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Huenda yale ambayo mnayoyachukia katika maisha yenu, katika nyoyo zenu, yale ambayo mnayoyachukia yakawa yana kheri kwenu nyinyi, na huenda yale ambayo mnayoyapenda nyinyi basi yakawa yana shari kwenu nyinyi. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, kwa sababu Allah anayajua yale ambayo yanayojiri, yaliyofichikana. Ndio sifa yake Allah, nyinyi hamjui, kwa sababu sifa yake Allah huwa alima ma kana wa alima ma yakunu wa alima ma sayakunu kaifa kana yakunu, huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yale ambayo yanayojiri katika maisha yetu, huenda ukalipenda jambo likawa lina shari, na unaweza ukalichukia jambo lina kheri kwako wewe. Ndio maana Allah akasema fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Ma huwa khair bal khairan kathira. Unaweza ukalichukia jambo wewe kwa sababu tu memori yako ni ndogo, lakini Allah akajaalia katika yale ambayo wewe unayochukia, kumbe siri ya yale unayochukia yana kheri sio ndogo, bali kheri iliyokuwa kubwa na ni nyingi. Ndugu yangu katika imani, ridhika na chaguo la Allah katika maisha yako. Alkhairi fima yakhtaru Allah, Kheri ni ile ambayo Allah alikuwa ameichagua. Alkhairi ma yakhtaru Allahu lana, kheri ni ile ambayo Allah katuchagulia maisha yetu mimi na wewe. Wama yakhtaru Allahu lana huwa khairu lana, na aliyochagua Allah kwetu sisi katika maisha yetu ni bora kwetu sisi. Kullu ikhtiyarati llah salih wa in kunna linafham kullu asbab, kila chaguo la Allah katika maisha yangu na maisha yako ni kheri, hata kama sisi tuna kila sababu ya kusema lau ingelikuwa hivi au ingelikuwa hivi au ingelikuwa hivi, lakini ikhtiyari ya Allah ina kheri kwetu sisi. Falmaridh, mfano mtu kapata maradhi, Allah akampenda akamchagua akamfanyia kuwa na maradhi. Falmaradh khairullah, kwake yeye maradhi wakati huo ni kheri kwake yeye. Almuafa, mwenye siha njema, asiha khairullah, afya kwake yeye ni bora wakati huo. Alfaqir, mtu ambaye hoe hai hana kitu, alfakhru khairullah, wakati huo ufakiri kwake yeye ni aula na ni bora kwake yeye, hata kama unaumiza nafsi yake. Walghani, na hata tajiri, alghina khairullah, ghina utajiri kwake yeye ni kheri kwake yeye. Fahamu ndugu yangu, ma ajmal wa ma atyab wa ma afdal an tajida ikhtiyari llahi fi hayatik, hakuna lilokuwa zuri kama lile chaguo la Allah katika maisha yako. Kulluha tansib lisalihik wa anta la ta'lam. Fahamu kwamba ikhtiyari ya Allah inarejea katika maisha yako katika jambo ambalo wewe lina maslaha na wewe. Kulluha fi tadbiri llahi azza wa jalla, yote hayo yanakuja katika mpangilio wa Allah katika maisha yako wewe. La takrah ikhtiyari llahi fi hayatik, usichukie maisha alokupangia Allah katika maisha yako, ukasononeka, ukapata tabu, ukadhikika. Hii ni sunna ya Allah kwa waja wake. Faala albalaa tujar, mitihani unapata radhi za Allah, unapata ajr kwa Allah. Wa ala almaradhi tujar, maradhi unapata ajr kwa Allah. Walfaqr tujar, hata ufakiri unapata ujra kwa Allah. Wa ala sabr tujar, hata subra unayokuwa nayo unapata radhi za Allah tabaraka wa taala. Rabbul khairi la yati illa bikhairi, Mola wa khairi anakupa khairi wewe ndugu yangu katika imani. Kuwa na subra katika mitihani ambayo unaoipitia wewe ndugu yangu katika imani. Allah yara sabraka, Allah anaiona subra yako katika moyo wako. Allah yara sabruk wa qillat hailatuk, anaona uchache wa mbinu zako za mitihani ambayo ilikuwa imekusonga wewe. Washatati amrak, na Allah anaona uchache wa mbinu zako na anaona washatati amrak, hata mambo yako yalivyokuwa yameparanganyika katika maisha ya ulimwengu. Wa hawani ala nnas, na dharau ya watu kwako wewe Muislamu. Allah yara kullu ma sabarta li ajlihi, Allah anaona yale ambayo wewe una subra kwa ajili yake yeye Allah. Wa maralta bihi, na ile ambayo unayapitia wewe katika maisha haya. La takhafu wala tahzan, usihuzunike wala usiwe na hofu. Sayunjika Allahu birahmatihi, Allah atakuepusha kutokana na rehema zake na kila aina ya mitihani unayoipitia. Idha sadaqta ma'a, ukimsadikisha Allah, wa fawadta al-amra lah, na ukaegemeza jambo lako kwake yeye Allah, wallahi satamuru biidhni min Allah kaannaha lam takun, yatapita kama vile yaliyokuwa yamepita, na hutohisi chochote. Kwa nini ndugu yangu katika imani? Hadha sabr alladhi yatahammalu qalbak, ile subra ambayo inayopita katika moyo wako kutokana na misukosuko na mitihani ambayo Allah anaiona. Sayuawidhuka Allah an kulli dam'atin dharaftuha, Allah atakupa mbadala kwa kile ambacho tone la machozi lodondoka kutoka katika macho yako. Wa an kulli hammin athqala sadrak, na kila uzito ambao ulokuwa umekita katika kifua chako. Wallahi alazim, egemeza jambo lako kwa Allah, utavuka. Sio wewe tu, yalimpata aliyekuwa mbora na kipenzi cha Allah, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, sayyid al-awwalina wal akhirin. Mambo yalimsonga, maneno ya watu, dhiki akapata, mpaka Allah akasema walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun. Ewe Muhammad, kwa hakika tunajua dhiki unaoipata kwa maneno yanayosoma kwa watu juu yako. Kuwa na subra na hayo yatapita. Ndugu yangu katika imani, wakati anakuja mambo hayo, unatakiwa uje uwe katika hali ya namna gani? Uwe katika hali ya namna gani? Idha jaaka al-ibtila lima yanzuru Allahu ilaik, Allah kuletea kila aina ya msukosuko katika maisha yako wewe. Pengine wewe na mke wako, wewe na mume wako, pengine wewe na ndugu yako, pengine wewe na biashara zako, pengine wewe na kadha wa kadha wa kadha. Allah akuletea mtihani huo, lima yanzuru Allahu ilaik, wakati Allah anakutazama, fayuqalu lah, malaika wanasema wakati unaangaliwa katika moyo wako ile mitihani iliyokuwa imekukuta, inna wajadnahu sabira, wanakukuta wewe ni mtu ambaye mwenye subra kutokana na mitihani na misukosuko uliokuwa nayo. Hinama tadhiku bika alhayat, pale ambapo maisha yamekuwa mazito kwako, uzito umekuelemea, fayuqalu inna wajadnahu sabira, waseme kwa malaika wa Allah, wamemkuta mja wa Allah mwenye subra ya hali ya juu. Hinama tadhiku bika dunya, dunia unaona imekuelemea, wayatakhala anka alqarib walbaid, watu wa karibu yako wa mbali yako wote wamekususa, wanakuona huna maana. Fayuqalu lah, inasemekana kwako wewe, inna wajadnahu sabira, tumemkuta mja wetu mwenye subra ya hali ya juu. Hinama tajidu nafsaka wahidan, unapokuta nafsi yako imekaa peke yake, huna namna ya kufanya, fawidhu amraka ila Allah, egemeza jambo lako kwa Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ndugu yangu katika imani, unaweza ukasema limadha ana, kwa nini ni mimi napitia masaibu haya? Kwa nini ni mimi si mwenzangu? Kwa nini yote yananitokea kwangu mimi? Limadha ana, kwa nini mimi si wenzangu? Jawabu, lianna Allah jalla jalalu idha ahabba abdan ibtala, kwa sababu moja, Allah anavyowapenda waja wake huwapa mtihani. Khudh al-ashya allati tu'limuka ala kalbik ala anna hadaya min Allah subhanahu. Chukua yale yote ambayo uliokuwa nayo, misukosuko yote ambayo unaoipitia, 1, 2, 3, 4, 5, yote hayo ambayo unayopitia yachukue kama zawadi kwa Allah kwako wewe. Limadha tadhakkar liannahu yuhibbuk, kumbuka mitihani unayoipitia kwamba Allah anakupenda. Walihadha yabtalik, kwa sababu kutokana na kupenda anakupa mtihani. Liutahhirak, ili Allah kutoharishe, wayaghfir lak, na akusamehe, wayarfauka, na akunyanyue. Waqul daima alhamdulillah daiman wa abada, siku zote Neno lako katika ulimi wako sema alhamdulillah, na unamwomba Allah akumiminie subra. Kwa nini? Waman yasbir yusabbiruhu Allah, mwenye kusubiri na Allah naye anamiminia subra katika moyo wake. Wama u'tiya ata ahadun afdal wa awsa min as-sabr, hajapewa mtu tunu yoyote iliyokuwa bora kama mtu kuruzukiwa kuwa na subra. Allah atupe subra katika maisha yetu, atupe furaha katika maisha yetu, Allah atupe upendo katika maisha yetu, Allah atuhurumie na atusame katika mapungufu yetu. Allah ajalie umma wa Kiislamu una kalima moja. Allah ajalie mapenzi kwa Waislamu wao kwa wao. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma alif bayna qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul as-salam wa najina min adh-dhulumati ila an-nur وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقواتنا وأزواجنا أبدا ما أحييتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم اجعل لكل هم فرجا، اللهم اجعل لكل هم فرجا برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. عيد المبارك، تقبل الله منا ومنكم بصالح أعمال، وكل عام وأنتم إلى الله أقرب، والحمد لله رب العالمين.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.